السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا ربي يا ربي يا ستار العيوب استر عيوبنا. يا ربي يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا. يا ربي يا مفرج الكروب فرج كروبنا. يا ربي يا علام الغيوب اكفنا شر ما أهمنا وغمنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. Tumemalizia katika darsa za tafsiri ya Qur'ani katika sura Inshirah, au kwa jina jingine suratu Sharh. Tulimalizia katika sura hii katika darsa za tafsiri ya Qur'ani, sura yenye aya 8 ambayo nazalat baada surati Duha, iliteremka sura hii baada ya kumalizika sura nyuma yake suratu Duha. Na kwa bahati Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akawapa amri waandishi wake wa wahi, iwekeni sura Asharhi baada ya sura Ad-Duha. Ikawa mpango wake kama ulivyo kwenye Qur'ani ndivyo hivyo hivyo, na kuteremka kwake vile vile Baada ya sura Duha ikateremka sura Ash-Sharh. Sura Duha na sura Sharh, kama tulivyoona wakati tumeanza kuifasiri sura hii, tumeona ya kwamba zilikuwa ziko katika mfumo mmoja, mfumo wa kuliwazwa mtume wa Mwenyezi Mungu na Mola wake kwa kutajiwa neema alizoneemeshwa na Mola wake, na kwamba asiwe na simanzi wala asiwe mnyonge, na ajione moja kwa moja kwamba katika walioneemeshwa basi yeye ndo alioneemeshwa zaidi kuliko viumbe vyote, kama tulivyoziona neema hizo baadhi yake katika sura Duha, na katika sura hii Asharhi tukafika mpaka kwenye aya yake ya 4. Katika aya zake 8 tukasoma mpaka tukafikia pale kwenye aya ya 4, tulikomea pale. Na sura hii Asharhu ni sura ambayo imeteremka Maka, na kama kawaida ya sura ambazo ziliteremka Maka kabla ya mtume kuhajiri kwenda Madina, zilikuwa si aghlabu yake kuona sheria yoyote ambayo imeteremka pale, bali ilikuwa ni kukuza imani za watu katika kutaja baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ndiyo muhimu kwa wakati ule, kwa sababu imani ilikuwa ni kwa watu wachache tu walionayo, wengine wengi hawana imani. Ikawa ni siku za pata shika nguo chanika, Uislamu unapigwa vita, Waislamu wanauawa, na ikawa Muhammad anakadhibishwa kwa vyovyote vile, haaminiwi, kila sifa mbaya ya majina mabaya katupiwa yeye. Mara aambiwe mchawi, mara aambiwe muongo, mara aambiwe mtunga mashairi, mara aambiwe vya kuambiwa. Mwenyezi Mungu akawa anamliwaza katika baadhi ya sura za Makia. Miongoni mwa sura hizo za kumliwaza ilikuwa ni hii sura Sharh. Wa hiya shadidatul ittisali, na sura hii ya Sharh ni yenye muungano mzito zaidi, bima qablaha, kuungana na sura iliyo kabla yake, sura Ad-Duha imeungana kwa nguvu sana, takriban maneno yake ni yale yale, bali kama kwamba inaendelea sura Duha kutaja neema za Mwenyezi Mungu kumtajia mtume wake. Hatta ruwiya an Tawus wa Umar ibn Abdul Aziz, mpaka ikafika hadi kusimuliwa kutoka kwa Tawusi na Umar ibn Abdul Aziz, annahuma kana yaqulani, mabwana wawili hawa walikuwa wao wanasema, huma suratun wahida, sura mbili hizi Ad-Duha na Sharh ni sura moja hii. Wa kana yaqra'anihima fi rak'ati alwahida, na mabwana wawili hawa wakawa wanazisoma sura hizi mbili katika rakaa moja, wanasoma pamoja sura mbili hizi, kwamba wao waliona kama ni sura moja. Wama kana yufassilani bainahuma bilbasmala, wala hawakuwa wakipambanua baina ya sura mbili hizi kwa bismillahi, kuonyesha kwamba sura moja imekwisha na inakuja nyingine. Walakinna almutawatir, lakini jambo lililozoeleka tangu kwa mtume mwenyewe mpaka kwa mkhulafau rashidun na mpaka kwa masahaba wake, jambo lilozoeleka kaunuhuma surataini, kuwa kwake sura hizi ni mbili tofauti. Wa in kanata muttasilataini, hata kama zimeungana sura hizi maneno yake bado zinabaki kuwa ni sura mbili tofauti, na majina kila moja imepewa sura yake na jina lake. Wa in kana muttasilataini maana, hata kama zimeungana kimaana sura hizi aya zake. Idh fi kulli minhuma ti'dadu ni'am, kwani kila moja katika sura mbili hizi ni kutaja kwa idadi neema za Mwenyezi Mungu. Wa talabu ashukru alaiha, na vile vile wa talabu ashukru alaiha, na kutaka vile vile mtume Mwenyezi Mungu awe na shukrani kwa neema hizo. Sisi tukawahi kuzungumza aya zake tatu na tulianza aya ya 4 kidogo, Basi insha Allahu taala leo hii tutaondokea hapo kwenye aya nambari 4 ya sura hii. Alam nashrah laka sadrak, kwani Muhammadi utakataa kama sisi hatujakifungua tukakikunjua kifua chako? Wa wada'na anka wizrak, na tukatua kwa kuweka chini kutoka kwako wewe mzigo wako mzito uliokuwa umekuelemea. Wakati mgumu, wakati kujiona mnyonge, wakati jabali la misiba lilikuwa likichanganyika baada ya huu na kuja mwingine, hata ulipofika katika mwaka wa kuondokewa na ami yako Abu Talib pamoja na mkewe Khadija, mwaka ule wewe ukauita mwaka wa huzuni, na hatimaye sisi yote tukaweka sawa, tukaondoa. Kwa hivyo wadana anka wizraka, na tukautoa chini kwako mzigo wako, alladhi, mzigo ambao anqadha, uliokuwa ukivunja dhaharaka, mgongo wako kwa namna ya uzito uliokuwa mzigo. Maana ilikuwa bora kubebeshwa paketi mbili tatu zote pamoja za saruji, ingelikuwa rahisi kuliko mzigo ambao ulikuwa unauona umekaa kifuani kwako. Unyonge baada ya unyonge, simanzi baada ya simanzi, huzuni baada ya huzuni, dhiki na tabu. Hatimaye tukaondosha hayo. Muhammad akakataa, hatukuondosha hayo. Zaidi ni kwamba warafana, yote hayo yalikuwa 9 la 10, tukanyanyua laka, kwa upande wako, dhikraka, utajo wako wewe ukawa juu zaidi. Ai waja'alnaka ala ali ash-sha'ni, tukakufanya wewe Muhammad ni mtukufu wa jambo, jambo lako kubwa zaidi kuliko yoyote katika viumbe wetu. Na mwenyewe kama hujijui basi nakutajia jambo hilo. Rafa'na anka, rafa'na laka dhikraka, tukanyanyua wako wewe utajo wako. Utajo huo ulikuwa kwa hakika rafi'ul manzila, ni kutukuza juu cheo chako, adhimul qadr, na ilikuwa ni kukuonyesha ukubwa wa daraja yako na cheo chako. Wa ayu manzilatin, na unadhani kuna daraja gani nyingine arfau, iliyokuwa imeinuka juu zaidi, minan nubuwati, kuliko utume? Kitu gani kikubwa zaidi kuliko hicho? Minan nubuwati, kuliko utume, allati, utume ambao manahakaha Allah, amekupa wewe Muhammad tunzo Mwenyezi Mungu. Wa ayu dhikrin, na dhikri gani na utajo gani mwingine ambao utakuwa mkubwa zaidi min an yakuna laka, kuliko kuwa wewe Muhammadi, fi kulli tarafin, katika kila ncha, min atrafi almaamura, katika ncha za yale yote yenye kuimarishwa mambo mema yote, ikawa wewe lazima utajwe. Unadhani kuna utajo gani mwingine mkubwa zaidi? Amemtajia Mwenyezi Mungu mtume wake neema kwa hesabu 1, 2, 3, na lengo ilikuwa anataka amshukuru Mola wake katika kumtajia neema hizo. Ja'alna dhikraka marfu'an 'aliya, tumejalia Muhammad utajo wako ni kitu ambacho kimenyanyuliwa juu sana, fi dunya wal akhirah, tangu katika dunia mpaka akhira vile vile, si hapa tu, mpaka akhira vile vile, cheo chako kikubwa. Kwanza katika neema hizo binubuwati ni kule kukupa utume. Pili katika neema hizo wa khatama risalati, na kwamba wewe ndio uliokuja kufunga wa mwisho katika ujumbe. Yoyote atakayedai akazuka kwamba naye vile vile mtume, kwa hakika atagaragara vibaya pua yake chini na atafedheheka. Tumeshafunga mlango huo sisi. Mwacha ajidai, mwacha inuke atokeze. Ni kwamba tutamvunja vunja, tumvuruge vuruge na tumfanye hana lolote, atoke maanani. Kila atakayekuja kudai tena utume baada yako wewe. Tumefunga mlango huo. Basi hii ni katika daraja kubwa sana kwamba wewe umekuja kukamilisha, yani hatujafunga mlango wa risala isipokuwa dini imekamilika. Tumeiteremsha polepole, karne baada ya karne, mtume baada ya mtume, hata ulipokuja wewe tukateremsha aya ya 3 katika Suratul Maida na tukakupa amri. Wahi ule ulikuja pale wakati uko katika Hijjatul Wadai, ukaisoma aya inakusema al-yawma, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, mimi Mwenyezi Mungu nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Basi hiyo ni katika daraja kubwa mno kwa Mtume Muhammad, kwamba dini imekamilika kwenye kinywa chake, yanatoka maneno ya kuonyesha kwamba basi imetimia, haitaki nyongeza wala haitaki kupunguzwa. Akmaltu lakum, ay akmaltu ana, yani ana bimaana Allahu, nimekamilisha mimi Mwenyezi Mungu dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Neema yangu ilikuwa bado haikutimia mpaka kwa Nabii Muhammad, mpaka kwenye Qur'ani. Na jambo lingine la tatu, waraditu lakumul islama dinan, na mimi nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini, sitaki kitu chochote kuliko Uislamu. Yani ndiyo maana yake. Siko radhi katika mtu akiitakidi lolote lile bila ya Uislamu, atakuja kujiona mwenyewe mara akifumba jicho kwamba kapoteza wakati wake, kama aliamini mfumo wote mwingine wa maisha min ghairi ya Uislamu. Sasa hivi haoni machungu wala hasara, lakini ngoja akifumba jicho ataona. Inna dina inda Allahi alislam, hakika ya mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yule ambaye ametafuta usiokuwa ya Uislamu kuwa ndio dini, falan yuqbala minhu, hapatakubaliwa kwake yeye. Wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na yeye huko akhira atakuwa ni miongoni mwa kula hasara. Kinywa kipana maneno hayo Muhammad, twakwambia uyatangaze duniani. Wakikasirika basi watu na wazame watafute kwa nini Uislamu ikawa ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia. Watu wasikatae hivi hivi tu, watafute na sababu wataziona ziko juu juu zinaelea kwenye kila pembe, kwenye kila pahala, kwamba Mwenyezi Mungu ameridhia Uislamu kuwa ni dini. Haidhuru, inaweza kuonekana kwamba Waislamu wenyewe binafsi kwa nafsi zao ni watu ambao wamefanya makosa, wanakwenda upande na dini yao, lakini Uislamu uko pale pale kuwa dini sahihi na ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia. Haidhuru Waislamu itakuwa wenyewe, hawatizamwi wao, utatizama Uislamu wenyewe, sio Waislamu wanafanya nini. Waraditu lakum islama dinan. Basi hii ni katika vile vile daraja kubwa zaidi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba yeye mbali ya utume tu, bali wa khatama risalati, Mwenyezi Mungu akafunga ujumbe wote wa rusul wal mursalina bika, kwako wewe Muhammad, ndo mwisho wake. Tizama walipotokea kina Musailima al-Kadhab, nini imekuwa duniani, wamefanyika vipi, wako wapi sasa hivi? Panazungumza habari zao kwa watu kucheka tu basi, si kama wanazungumza kwamba watakuitabir wazingatie maneno yake Musa. Hakuna mwenye haja na kuzingatia maneno yake. Na hata alipodaiwa aitoe hiyo Qurani yake, na yeye ilikuwa si Qurani kitu, ni matusi tu, wala ni kuonekana kwamba ni mtu mpuuzi kabisa, ameidharau akili yake vile vile, hakusema kitu chenye maana. Na hata wale kina wafuasi wa Ghulam Ahmad Mirzai Makadiani vile vile watizame duniani hali yao ikoje kwa kudai dau hilo vile vile, kwa sababu katika daraja ukipenda usipende ya Muhammad iko juu kwa kule kupewa kitu ambacho khatamul mursalina, ni wa mwisho katika mitume. Basi wa khatama risalati, Katika ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya wewe Muhammad, rafa'na laka dhikraka, tumenyanyua kwako utajo wako, ni kule kukufanya kwamba wewe ndiye wa mwisho wa mitume. La tatu katika neema hizo ambazo zakufanya wewe uwe umetajwa vizuri zaidi kuliko wengine, wa inzalu alquran alazim alayka, na kuteremshwa Qur'ani tukufu juu yako Muhammad. Jambo hilo ni kubwa sana hilo. Hatukupata kumnunulia mtu dhikri yoyote atajwe kuliko wewe ambaye ndiye tulikuteremshia Al-Qur'an al-Azim, Qur'ani tukufu, kitabu ambacho kimekamilika kuliko vitabu ambavyo vimetangulia. Jingine la nne, wa taklifu almu'minina, na kulazimishwa waumini bilqauli, kwamba wawe nalo tamko baada an la ilaha illa Allah, baada ya kutamka kwa kushuhudia kwamba hakuna afaaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, basi wamekalifishwa kwamba halikamiliki tamko la shahada mpaka waliegemezee tamko jingine ambalo ni katika shahadataini, shahada mbili, moja bado haikutimia. Wala mtu hawezi kukubalia moja kwa moja kwamba ni Muislamu sahihi kwa kumkubali Mwenyezi Mungu peke yake ndiye kuabudiwa mpaka akubali vile vile wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia pia hakika ya Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sawaun, maneno hayo mawili ayaweke Muislamu sawa sawa, sambamba, ni sawa sawa ikiwa fil adhani, ikiwa maneno hayo itabidi kwenye adhana wakati kuadhini, lazima adhana iwekewe vile vile ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Muadhini atakuwa hakuadhini bado mpaka ashuhudie kuwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yoyote mwingine kwa hakika hakuwekwa kushuhudiwa, si Ali, si Abdul Qadir Jilani, si Abu Bakar, si Umar, si Uthman. Hakuna yoyote mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amelazimisha kwamba atajwe kwenye adhana pamoja na Mwenyezi Mungu. Hakuna mwingine isipokuwa Muhammad peke yake. Akipachikwa anapachikwa kwa maguvu, na wallahi ni kwamba hiyo ni fedheha na idhara tu basi, ili kiasi cha watu kuonekana kwamba katika watu wanaomchukia Muhammad hawa wanamchukia sana Muhammad hawa, kwa kule kumtaka kumvunjia hadhi yake kwamba lazima atajwe na mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, ni kutaka kumvunjia hadhi ya Muhammad. Na itavunjika vipi? Itavunjika yake yeye, ya Muhammad iko pale pale. Sawaun fil adhani am fi tashahudi, ni sawasawa kama itakuwa kwenye adhana au kama itakuwa kwenye tahiyatu. Mtu anasali basi kafika tahiyatu, shahada yake moja haitoshi mpaka aweke vile vile wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Am fi lkhutbati wa ghairiha, au tuseme yuko kwenye khutba anahutubia Ijumaa au pahala pengine, basi itabidi katika mukaddima wake atangulize kwa tahmidi ya Mwenyezi Mungu, athanai ala Allah, kisha wakati anaendelea na hutuba yake sheti atie na shahada mbili. Ya kwanza ni yeye kwamba anayehutubia ili akubalike kwa Waislamu wamsikilize, basi kwanza awatamkie kwamba mimi ninashuhudia, jamani mwenzenu, nashuhudia kwamba hapana afaaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na pia ninashuhudia Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hapo sasa Waislamu watamwambia kimoyomoyo, sasa sema tunakusikiliza, kama wewe ni itikadi yako ni hiyo, sasa sema na tunakusikiliza. Lakini kama hakutia shahada mbili hizi, basi Waislamu wanaweza kufanya shaka, nani huyu, hata kuzungumza nini, itikadi yake ni kitu gani huyu? Tuna mushkili naye bwana, hakutia shahada mbili huyu. Wanakwenda kwenda zao watu kwamba hakuna shahada mbili ndani yake. Am fil khutbati wa ghairiha, au kwenye khutba za Ijumaa na nyinginezo. Hata katika mianzo ya darasa vile vile, mtu atakuzungumza na Waislamu katika darasa za dini, basi ni vyema mwanzo kwanza aanze kwa shahada mbili hizo. Wa amarahum bisalati wassalami, na akawaamrisha Mwenyezi Mungu waja wake kumimina wingi wa rehma, kumtakia mtume Mwenyezi Mungu amiminiwe na Mola wake wingi wa rehma na amani. Wa amara Allahu bitaatihi, zaidi ya hayo katika kuonyesha Mwenyezi Mungu rafa'na laka dhikraka, Akaamrisha Mwenyezi Mungu utiifu, kutiiwa mtume wake kwa lazima, sio ukipenda, lazima umtii mtume wa Mungu. Ingawa hilo ndio kila tamko la kila mtume, ani'budullaha wattaquhu wati'un, basi vile vile kwa Nabii Muhammad ikawa ni jambo ambalo limekalifishwa kwa waumini kwamba wamtii mtume Mwenyezi Mungu. Wajaala ta'atahu, na Mwenyezi Mungu akajaalia taa ya kumtii mtume wake ta'atan lillahi ta'ala, ndiyo hiyo hiyo taa ya kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema man yutii rasula, mwenye kumtii mtume wangu faqad ataa Allah, basi huyo amemtii Mwenyezi Mungu. Kinyume chake mwenye kumuasi mtume Mwenyezi Mungu vile vile anakuwa amemuasi Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi je, Muhammad, huoni kwamba hapa sisi tumeinua juu sana dhikri yako, utajo wako, na nini tena kitukufu zaidi ambacho kimetajwa kuliko hivyo? Qala Qatada, amesema Qatada radhiyallahu anhu, rafaa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, amemnyanyulia Mwenyezi Mungu utajo wake Mtume Muhammad tangu katika dunia na mpaka akhira. Falaisa khatibun, hapatikani khatibu yoyote, wala mutashahad, au mwenye kusoma tahiyatu, wala sahibu salatin, au mwenye kusali, illa yunadi biha, isipokuwa atakuwa lazima anatangaza ndani ya sala hiyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Lazima atakuwa anasema maneno hayo. Warawa Ibn Jarir an Ibn Sa'id an Abi Sa'id al-Khudri, na vile vile amesimulia huyu Ibn Jarir kutokana na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillah, kapokea kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama ya kwamba mtume amesema, atani Jibrilu, amenijia mimi malaika Jibril, faqala, akanambia, inna rabbi wa rabbaka yaqul, hakika mola wangu na mola wako Muhammad anasema, kaifa rafa'tu dhikraka, hivi unajua Muhammad vipi nimenyanyua utajo wako? Qala, mtume akajibu, Allahu a'lamu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua, mimi siwezi kusema kitu hapo. Qala, akasema ni kwamba idha dhukirtu dhukirta ma'i, kama una habari basi mimi nikitajwa lazima utajwe na wewe pamoja nami. Nani mtume gani mwingine nimempa nafasi kama hiyo? Warafa'na laka dhikrak, kwa hivyo sisi tumenyanyua wako wewe utajo wako Muhammad zaidi kuwa juu zaidi kuliko mtu mwingine. Ni kwamba mimi nikitajwa na wewe utatajwa pamoja na mimi, si kama na wewe ni Mungu vile vile unaabudiwa, la, utatajwa kwa namna ya kushuhudiwa kwamba ni mtume wangu. Warawa Ibnu Abi Hatim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na vile vile amesimulia Ibnu Abi Hatim kutokana na Abdullah ibn Abbas amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ya kwamba sa'altu rabbi mas'alatan, mimi nilimuuliza Mola wangu jambo moja, wadadtu anni lam as'alhu, wallahi nimetamani baadaye kwamba laiti nisingemuuliza jambo hilo. Nini nilimuomba Mola wangu au nilimuuliza Mola wangu? Qultu, nilimwambia Mwenyezi Mungu, qad kana qabli anbiya, kwa hakika wamepita kabla yangu mimi mitume. Minhum, miongoni mwa mitume hiyo, man sakharta lahu riyaha au riha, ambao umedhalilisha Mwenyezi Mungu upepo kwa mtume huyo. Wa minhum, na wamepita katika mitume kabla yangu, miongoni mwao man yuhyi lmauta, alikuwepo yule ambaye anahuisha watu washakufa, anawaambia wainuke, wasimame, waseme sababu ya kifo chao, na wanafufuka watu, wanasema kama kauawa, anasema. Basi pale pale kabla ya kuendelea mbele, qala, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, ya Muhammad, ewe Muhammad, alam ajidka yatiman faawa, mimi sijakukuta wewe yatima na nikakupa kwa kulea wewe. Umeona nini wewe kwa hawa ambao walikuwa wakifufua waliokufa Na umeona kubwa gani kwa mtume yoyote kabla yako kwamba alidhalilishiwa upepo akawa anakwenda ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun, safari yake asubuhi ni mwezi mzima kwa mtu mwingine na safari yake jioni ni mwezi mzima kwa mtu mwingine. Wewe umehesabu hayo kwa ni matukufu hayo? Mimi nitakutajia nilokupa wewe Muhammad, ujione kwamba mtukufu zaidi kuliko wengine. Alam ajidka yatiman, sijakukuta mimi wewe Muhammad yatima. Umekuja duniani hukuwa ukisema abi abi moja kwa moja, nikataka mie tamko lako, wewe unasema rabbi rabbi moja kwa moja. Na nikawa nimekuweka duniani kwa wakati wa mwanzo, nimekupa dhiki maksudi, nimekuzoesha tabu maksudi, ili baadaye nje nikupe raha zako, nikukamilishie neema zako, lakini mwanzo nimekukuta hivyo. Faawa qultu bala ya rabbi, hapo aliponambia hayo Mwenyezi Mungu Mola wangu, nikamwambia kwa nini Mola wangu umenikuta kweli yatima na ukanipa kunilea? Qala, Mwenyezi Mungu akasema tena, randa majabalini kule peke yako unafikiria ufanye nini katika ibada. Ndani ya moyo wako kuna makosa unayashuhudia wanafanya wazee wako, lakini mimi nikikupa ilham, ondoka, hawa wanafanya makosa hawa, sogea pahala, kaa peke yako, lakini hujui ufanye nini. Nimekuta mpotevu bwana, umepotea na hukusoma, hujui kuandika wala kusoma. Annabii al-ummi fahadaituka, basi nikakuongoza katika upotevu huo uliokuwa nao, nikakuongoa mimi, nikakuonyesha nani kumwabudia, basi nikakuongoa. Qultu, na hapo vile vile mtume anasema nikamjibu Mola wangu, bala ya Rabbi, kwa nini Mola wangu nikatae? Mimi sikatai kwamba vile vile umenikuta mpotevu na ukaniongoa. Qala, Mwenyezi Mungu akasema tena, alam ajidka ailan, sijakukuta mimi wewe maskini sana, hohe hahe, faaghnaytuka, na nikakutajirisha Muhammad kwa kukupa mali kubwa mno. Aghnaytuka, nimekutajirisha Muhammad. Qultu, nikajibu tena vile vile, bala ya Rabbi, kwa nini Mola wangu nikatae hayo? Siwezi kukataa, umenikuta kweli mimi ailan, ni maskini sana, basi faaghnaitani, na ukanitajirisha mimi. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia tena mtume wake, alam ashrah sadraka, alam ashrah laka sadraka, je, sijakunjua kwako wewe kifua chako Muhammad? Alam arfa laka dhikraka, je, sijanyanyua wako wewe utajo wako? Qultu bala ya Rabbi, pia nikasema kwa nini e Mola wangu yote hayo umenifanyia na siwezi kuyakataa. Sasa basi, ikiwa nimeyafanya hayo, nataka nikueleze jengine, weka guarantee 100%, na kama utapenda weka idadi yoyote filmia, ikoteka 200%, ikoteka 1000%, wewe ongeza, zidisha zaidi, ondoka katika 1% nenda kwenye asilimia maalfu maalfu malaki, nenda kwamba nitakufanyia jengine mimi ambalo haliingia akilini. Hapo Mwenyezi Mungu anamtajia sasa aya nambari 5, jingine nitakalokupa Muhammad na kuhakikishia, fa inna ma'al usri yusra. Kama unayathibitisha hayo nimeyafanya, basi sasa nakutuliza moyo wako, nakwambia, nakupa guarantee sasa, baada ya dhiki faraja inakuja. Fa inna, basi kwa hakika, ma'al usri, pamoja na uzito ulionao, yusra, unakuja wepesi baadaye. Katika pahala penye matarajio kwenye Qur'ani kwa Muislamu ni kwenye sura Inshirahi, kwenye maneno fa inna ma'al usri yusra. Aya hii na ile inayokuja mbele yake inamkatalia muumini asiwe na tabia ya kukata tamaa, ya kuvunjika moyo, ya kusema basi nimekwisha. Atakuwa kafanya dhambi kubwa sana kwa Mola wake. Awe na mategemeo kwa Mola wake na awe na imani ya nguvu kwamba lolote zito ambalo analo hivi sasa inakuja wepesi wake. Hii ni imani ambayo anatakiwa Muislamu awe nayo. Kaanzwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwanza kutajiwa neema za Mola wake, kisha anajuilishwa fa inna ma'al usri yusra.
Na mbele baada ya hiyo aya ya 6 vile vile Mwenyezi Mungu kaweka taukidi nyingine, inna kwa harfu nyingine taukidi, kwa hakika nakwambia tena mara ya pili, ma'al usri, pamoja na uzito, yusra, wepesi unakuja baadaye. Kwa ufupi, lugha nyingine, baada ya dhiki faraji, baada ya taabu na mashaka inakuja kheri baadaye, lakini huwezi kuipata kheri mpaka upite katika tabu kwanza na shari. Na hilo wanalikubali hata walimwengu wanalikubali ya kwamba bora ucheke mwisho kuliko kucheka mwanzo na ukalia mwisho. Na Qur'ani inasema hivyo hivyo, falyadhaku qalilan, makafiri na wacheki kidogo duniani, waliyabku kathiran, waje walie sana milele, jazaan bima kanu yaamalun, ni kilipo kwa wale mabaya wakiyafanya. Na wacheke kidogo hapa, cheka kidogo hapa tu basi. Miaka yako hapa itakuwa 60, 70, 100, 110, basi hamna zaidi. Na umecheka nini? Ikiwa unakwenda kulia milele, umecheka nini? Hukucheka kitu kwa hakika. Lakini aliyocheka vizuri zaidi ni yule ambaye amecheka mwisho. Mwanzo kalia, mwanzo kapata tabu, mwanzo kahuzunika, lakini baadaye akaja kafurahi milele. Huyo kacheka vizuri zaidi. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam anawaonya na kuwaasa wafuasi wake kwa kuambia, la tukthir min adh-dhahiki, wacha kukithirisha kucheka sana duniani, kwa sababu hapa sipo pahala pa kucheka hapa. Fa inna kathrata adh-dhahiki, hapa duniani wingi wa kicheko kuna hatari moja, tumitu alqalb, kuna ua moyo. Moyo wako utakufa, imani yako itapungua, utakuwa mpumbavu. Neno kwa neno unacheka na unacheka mpaka unakamata mbavu, kwa maana unaumia. Hapa kimekuchekesha nini duniani wewe mpaka kuzuia mbavu kwamba umecheka sana unaumia? Hapana, hapa cheka kidogo kiasi cha hali tu basi, lakini kicheko hasa cha furaha utacheka katika maisha ya milele. Hapa kwa hakika si pa kucheka hapa, cheka kidogo tu. Wa baada atadhkiri bihadhihi ni'ami, tukiingia sasa katika aya nambari 5 na aya nambari 6, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtajia mtume wake neema hizo kumtajia, dhakara Allah Ta'ala, akamtajia Mwenyezi Mungu mtukufu anna dhalika jarin ala waqfi sunnatihi, kwamba hayo yote aliyomtajia yanapita juu ya mwenendo wake Mwenyezi Mungu aliyoweka, min iradi lyusri, katika kutaka wepesi, baada al-usri, baada ya uzito. Hii ni katika min sunnati llahi, mwendo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe, na huwezi kuupata mwendo mwingine isipokuwa mwendo ni huo. Lolote ulilonalo baya sasa hivi ujijue tu kwamba unapita katika mwendo wa Mwenyezi Mungu alioweka. Mwenyezi Mungu ameweka mwendo wake mwenyewe kwamba baada ya dhiki inakuja faraja vile vile. Anza kujitizama tangu familia yako, tokea nafungua macho, wale wazee wako, unakwenda skuli na chuoni ukiwa huna pesa moja mfukoni. Tizama kwanza umelelewa vipi, lakini hatimaye baadaye wewe umekuwa nani sasa hivi na unamiliki nini sasa hivi? Basi hii ndiyo kawaida yake Mwenyezi Mungu. Baada ya uzito unakuja wepesi baadaye. Yani min iradi lyusri baada al-usri, katika kutaka wepesi baada ya uzito. Faqala raddan ala almushrikina, sasa Mwenyezi Mungu amesema maneno haya katika hali ya kuwajibu washirikina, alladhina, washirikina ambao kanu yuiruna rasulallah, walikuwa wakimwaibisha mtume wa Mungu, kumfanya awe mnyonge, awe hana furaha, awe kajikunja kila siku. Walikuwa kazi yao ni kumcheka na kumtukana na kumwaibisha bilfaqri, wakimwaibisha kwa kumtajia ufakiri. Nenda huko wewe, maskini ya Mungu, wewe weza nini wewe na waliokuamini. Basi yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe kama kuna pepo kweli huko, basi anajua kumpa ni nani. Hapa duniani sisi katuweka hali kama hii, seuze huko akhera vile vile. Nyota njema yaonekana alfajiri bwana. Watazame au kina Bilali wafuasi wako hawamiliki hata mkate wa kula vile vile, basi na vile vile akhera hawatakuwa na kitu hao. Bwana Mtume alikuwa mnyonge sana kwa kutupiwa sifa hii kwa hakika, kwa sababu akimdhalilisha, na kwa hakika Mwenyezi Mungu alimkunja kunja akamfanya kwamba hana kitu siku za mwanzo, wakawa wanamwaibisha kwa ufakiri.
Basi Mwenyezi Mungu akamletea maneno haya, Muhammad mtume wangu, kama unataka kuthibitisha ufalme wangu ulivyo, na kukumbusha tu kwamba alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Yote haya yakutoshe kabisa Muhammad kwamba mimi Mola wako ni Mola ambaye ni mwenye uwezo mkubwa sana. Kwanza kubali kwamba nipo, usiokadhani kwamba labda nimetoweka, nishakwenda zangu, au kuna yoyote mwenye nguvu kaniondosha katika ufalme. Hapana, nipo, na sio kama nipo tu, bali nina habari na wewe na kila aliye mja wangu namjua hali alionayo, na uwezo wa kumbadilishia hali alionayo mimi ninao. Kwa upande wako Muhammad, warafa'na laka dhikrak, basi kama umeyathibitisha hayo, nakwambia jengine, fa inna ma'al usri yusra, basi hakika pamoja na uzito kuna wepesi unakuja, hakikisha hivyo. Inna na aya ya 6 pamoja sambamba, kwa hakika nakwambia tena kwa taukidi ni kurejeshea maneno hayo, kwa sababu labda sheitani anaweza kuja kukuzibia hapo, ukaona itamkinikaje hivyo, mie watakwenda na kwenda kuhiji, watakwenda, lakini mie kwa hivi nilivyo maisha yangu mie, lini itakuja safari kama hiyo? Kuna baadhi ya wakati binadamu anaweza akajitajia akajiona hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jambo la kukata tamaa ni dhambi kubwa. Nabii Yaqub alayhi salam aliwaambia wanawe wakati anawasisitiza kwamba idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake. Mimi sasa inanijia kwamba kwa haya na mtawaona. Wala tayasu min rauhillah, na wala msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Innahu la yayasu min rauhillah, hakika hakati tamaa katika kuzipata rehema za Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirina, isipokuwa labda watu makafiri. Tabia ya kuvunjika moyo, tabia ya kikafiri. Ogopa kuvunjika moyo kirahisi rahisi hivi, unaingia kafirini manake unaingia kwenye kuzikanusha neema za Mola wako. Lakini siku yoyote ile wewe jipe moyo, kuwa na nguvu. Qur'ani inakushajiisha ya kwamba uwe na maneno kila mara wewe ukiyasema kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Qur'ani iwe inakupatia nguvu kama hiyo. Hata kama unajiona mkono wako na mguu wako sasa hautikisiki tena kitandani, lakini sema kila wakati fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Usiokasema kwamba basi nimekwisha, ujesha bado. Muonyeshe Mwenyezi Mungu kwamba umeridhia makaazi aliyokupa na huna wasiwasi nayo na si mnyonge nayo, huku ukiwa na imani kwamba wepesi kama ukuona hapa utakwenda kuona wepesi pahala pazuri zaidi, pahala pa milele. Hapo kwa hakika pataka wepesi mkubwa sana tuuone, maana kuna wengine atakuwa katika maisha ya dhiki sana, maisha ya taabu makubwa. Hata wakiomba msaada wapewe maji na chakula na kila kitu, na watu wa peponi watakataa, watawaambia inna Allaha haramahuma ala alkafirina, vitu tunavyoviomba viwili hivyo ameviharamisha Mwenyezi Mungu kwa makafiri. Yani huko ni kwa penye uzito mkubwa mno, anakata tamaa kabisa mtu kwamba labda ataipata rehema Mwenyezi Mungu. Kama pahala pa kukata tamaa, basi huko akhira ni pahala pake, na hakati tamaa ila kafiri. Kwa mfano, miongoni mwa watu kukata tamaa akhira ni watu ambao wametoa nafsi za wenzi wao duniani bila ya makosa ya kuuawa, walioua au wakatoa msaada wa kuua japo kwa nusu ya neno. Man aana, Mtume anasema yoyote aliyetoa msaada akasaidia ala katli muslimin, juu ya kuuawa Muislamu, walau bishatri kalima, hata kama msaada wenyewe ni kwa nusu ya neno, neno zima, uktul, muue, yeye akafikia ok, kafika mwisho tu kaashiria, basi huyu kama kasaidia kuuawa mtu bure. Wachilia mbali aliyovurumisha risasi ya moto kumpiga mtu, wachilia mbali aliyoinua upanga akamwekea mtu kichwani, wachilia mbali aliyoweka sumu kwenye chakula akamtilia mtu. Man aana, aliyesaidia tu ala katli muslimin, juu ya kumuua muislamu, basi jaa yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, maktubun baina ainaihi, hali ya kuwa ameandikwa katikati baina ya macho yake. Akitoka kaburini pana maandishi hapa, maandishi yanasomeka ayisun min rahmatillah, huyu Ni mja aliyekata tamaa katika kupata rehema za Mwenyezi Mungu, katu hazioni, kaua hapati kabisa kabisa. Huko ndo kukata tamaa. Ama Muislamu hatakiwi akatamaa hapa duniani, madhali pumzi zake zinakwenda zikirudi, awe na tamaa kwamba dhambi yake itasamehewa. Yeye atakiwalo ni kurejea kwa Mola wake kikweli kweli, kwa kuleta taubatan nasuha katika maradhi yake alionayo, aweke imani ya kwamba maradhi yale tahurun la baasa, ni chombo cha kumtahirishia madhambi, hakina ubaya wowote ule. Awe inampa tamaa zaidi maradhi yale kwamba inshallah inshallah akhira nitakuwa mtu na mie. Sahaba mmoja alimuuliza Mtume, alikuwa mlemavu, akamwambia hivyo, mimi ya Rasulullah, kama nitauawa katika jihadi, Mwenyezi Mungu akanipa mguu wangu mimi niwe mzima, ninakwenda peponi mguu mzima hii. Akaambia leo sana tu, sana tena sana tena. Mimi sasa hivi unaniambia hivyo kama kwamba ninakuona kwa macho yangu na Mwenyezi Mungu ya ndani, kama ninakuona peponi hivi sasa kwamba unakwenda kwa miguu yako hiyo hiyo kwa mizima. Sasa usifikirie kwamba mlemavu atakuwa mlemavu tena vile vile kule akhera, sivyo kabisa. Anapewa miguu mizima, mikono mizima. Aliyekuwa haoni ataona, aliyekuwa ni kiziwi atasikia, aliyekuwa bubu atasema. Hii ni mitihani tu hapa duniani ya kupita muda mfupi tu. Kamuuliza Mtume, nitakuwa mguu mzima? Akamwambia naam. Nini nachukua dhamana kwamba mguu wako utakuwa mzima? Endelea tu kumtii Mwenyezi Mungu. Wa adhanu li'ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hakika suala la kuvunjika moyo na kukata tamaa, Mwenyezi Mungu amemtaka mja wake mwenye kuamini asiwe nalo kabisa katika nafsi yake, lisimpitie kabisa kwenye moyo wake, tena hata katika kumkosea na kumkufuru Mwenyezi Mungu, tena katika namna ya ambayo kupindukia mpaka, bado kama atakurejea kwa Mola wake na arejee tu, asifike pahala kwa sababu basi mimi nimekwisha samehe tena. Si kazi yako wewe hiyo. Kama atafunga mlango Mwenyezi Mungu wa toba, ni yeye mwenye kazi hiyo. Nafasi ya kufunga mlango wa toba kwa mja wake hanayo mwingine ila Mwenyezi Mungu peke yake, na yeye ndiye mwenye kujua ni kima gani cha uovu kwa mja wake, na anamjua mja wake mpaka azma zake na ya moyo wake zilivyo. Basi akimfungia pahala toba, basi kamfungia kwa sababu hakuna dalili yoyote kwamba ataweza kurejea kwa Mola wake tena. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Zumar, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kutokata tamaa watu waweke katika nafsi zao hata katika madhambi, tena madhambi yenyewe asrafu ala anfusihim, wamekwenda mbali mno katika nafsi zao, mbali mno, si kosa moja wala si mawili si matatu, yaani kila pahala mtu yumo. Kwenye kusema uongo mtu yumo, kuua mtu yumo, kwenye kuzini mtu yumo, kwenye kushirikisha yeye yumo, yaani asrafu, wamepindukia mpaka, yani ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Waambie waja wote Muhammad, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika kuzipata rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu yeye kwa hakika ana uwezo kusamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni msamehevu tena aliyemrehemevu kwa waja wake. Na katika aya hii nambari 6 tena inakuja hapa kwenye sura hii ya Sharh, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Ai yani inna ma'a dhalika al-usri al-madhkur sabiqan, hakika pamoja na uzito uliotajwa katika aya imetangulia nyuma nambari 5, aya nambari 5, fa inna ma'al usri yusra, akarejesha tena Mwenyezi Mungu inna ma'al usri yusra, yani inna ma'a dhalika al-usri al-madhkur sabiqan, hakika pamoja na uzito uliotajwa kitambo nyuma, yusra, mimi nakuthibitishia tena kwa mara nyingine kwamba kuna wepesi unakuja mbele. Wa inna ma'a dhiki farajan, na weka kwenye imani yako pamoja na dhiki kuna faraja inakuja.
Ufumbuzi unakuja. Hata kama unajiona uko katika hali ngumu namna gani ya maisha, usiseme kwamba tena sasa hakuna dalili yoyote ya kupata maisha, sisi tumeshaangamia. Hapana, dhambi kubwa sana hizo. Wewe sema pengine ukiamka asubuhi utaamka vyengine na watu wote watastaajabu. Umesahau kwamba duniani watu hupatia gunia la chokaa wakafikiria unga ngano na mchele sukari. Usahau. Halafu matokeo baadaye yakawaje? Haikuendelea tena kwamba watu wanafuatia chokaa tu na foleni tu, jiwe langu ilo, jiwe langu ilo. Haikuendelea tena, na watu walifika pahala pa kukata tamaa, pa kuvunjika moyo. Saa 8 za usiku watu wanaishi mabekari, usingizi umewaruka, na wanasogea, wanasota, wanasota, hataki fika mlangoni, zamu yake kuingia ndani, anaambia mpira umekwisha, nenda zako nyumbani, na kesha kesho usiku kucha. Je, nini imekuwa baadaye? Baadaye ni kwamba inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi unakuja. Weka ndani ya moyo wako uzito wa namna yoyote kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo zito hata moja, kwa sababu yeye inna Allaha ala kulli shay'in qadir, anajisifu katika uwezo alionao yeye juu ya kila kitu ni muweza kuondosha dhiki akaweka faraja. Basi Mwenyezi Mungu kwake ni kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an, hakika Mwenyezi Mungu jambo lake anapotaka jambo, sikukusanya watu nipigieni ramani, sikutaka askari, sikutaka nani specialisti, sikutaka watu ambao ni expert, hapana. An yakula lahu, ni kuliambia tu jambo lako ulitakalo, kun, kuwa jambo fulani, fayakun. Kwani huwaone watu hata saini zao kutia hawazijui, na Mwenyezi Mungu aliwafanya kwa nani baada ya dhiki kubwa katika maisha yao, saini zao kutia hawajui, wanaweka dole katika mshahara wake mtu na kaja kachukuliwa nyumbani kwake, kabla hodi, unaitwa, unaitwa, hajui anaitwa nini, kumbe anaitiwa uwaziri, anaitiwa uheshimiwa, anaitiwa cheo kikubwa. Ndio Mwenyezi Mungu sifa yake hiyo, mara moja kumbadilishia mtu hali. Basi weka katika moyo wako ya kwamba inna ma'al usri yusra wa inna ma'a dhiki farajan, pamoja na dhiki iliyopo na ulionayo, tambua kwamba kuna faraja. Tena utastaajabu Mwenyezi Mungu anavyoiweka hiyo. Waqad akada ta'ala dhalika fi aljumlati thaniya, ametilia mkazo tena mara pili Mwenyezi Mungu aya nambari 5 na aya ya 6 ya sura hii ya Sharhi, akatilia nguvu tena jambo baka si jambo la mchezo, maana watu wengi hapa wanapata tabu, si wengi wenye kuamini hivi mambo ya Mwenyezi Mungu hayo. Wanapofika watu kwenye dhiki wanadhani kwamba hawatoki tena, na kuna wengine katika raha vile vile wanadhani kwamba haitaondokea tena raha hiyo. Kumbe wa tilka alayamu, hawana habari kwamba na hayo masiku ya duniani nudawiluha baina nnasi, tunayazungusha kwa noba. Watu wa Mombasa wanasema noba, yani kwa zamu. Jana walikuwa wale, kesho wanakuwa hawa wengine. Hawatokaa watu namna fulani tu, katika namna fulani tu. Mwenyezi Mungu anabadilisha mambo, leo hawa, kesho wengine, kwa zamu. Uonje raha kidogo wewe, alafu baadaye kesho anaonja mwenzako. Ulikuwa na dhiki siku zote, dhiki, alafu baadaye atakuwa mwingine, na wewe badala yako utabadilishiwa, utakuwa hali nyingine. Liyandhura kaifa taamaluna, na hayo ni katika mienendo yake Mwenyezi Mungu, ili akutizameni na nyie mliopewa furaha, mliopewa yusra, vipi mtafanya katika maisha hayo mlionayo sasa. Liyandhura, ili Mwenyezi Mungu akutizameni kaifa taamaluna. Wa inna ma'a dhiki faraja, na katika baada ya dhiki vile vile hakika kuna faraja. Waqad akada ta'ala dhalika fi al-jumla thaniya wa fi hadha bisharatun, na katika jambo hili kuna bishara ya waziwazi anapewa li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa tasliyatan lahu, na ni maliwazo analiwaza mtume wa Mungu, annahu sayubaddilu halahu, kwamba Mwenyezi Mungu ataibadilisha hali yake aliyonayo, min fakrin ila ghina, kumtoa kwenye ufakiri na kumpeleka katika uwezo mkubwa. Unajua kuna pahala Mwenyezi Mungu aliapa amri majabali, akayaambia mwambieni Muhammad anasemaje, Kama tukugeuzeni majabali nyinyi sasa hivi badala ya kuwa mawe muwe dhahabu na fedha, mwambieni Muhammad kama yuko tayari tumfanyie sasa hivi. Warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban wa fidda, yakamtaka majabali Mtume Muhammad sallama yawe ni fedha na dhahabu kwa ajili yake. Faaba, Mtume akakataa. Alisema bal ajuu yawman wa ashba'u yawman, mimi ninachagua niwe na njaa siku moja na nishibe siku moja. Ajuu yawman faadhkuruka, mimi niwe na njaa nipate kukukumbuka Mwenyezi Mungu taje. Wa ashba'u yawman, na nishibe siku moja, faashkuruka, nipate kukushukuru vile vile. Nikiwa na njaa nitakutaja, nitakukumbuka sana Mwenyezi Mungu, nitakuomba, na nikishiba nitakushukuru. Na Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, na wakati mtashukuru basi Mwenyezi Mungu anasema nitakuzidishieni. Wa min dhafin, na Mwenyezi Mungu atambadilishia mtume wake kutoka kwenye udhaifu ila izzatin, kwenda kwenye nguvu, wa quwwatin, utukufu na nguvu atampa mtume wake. Kama alikuwa dhalili pale Maka, anafukuzwa fukuzwa, mnyonge, anafika mpaka kutupiwa matumbo ya ngamia, kupigwa vibao vya uso na kutemewa mate, basi anamwambia ngojea, nitakubadilishia hali. Baada ya unyonge ulionao, mimi nitakupa hadhi na utukufu, na hawa Makureshi nitakufanya siku moja unaingia Maka kifua mbele. Na wakati unaingia Maka kifua mbele, hapo nitakupa suala uwaulize Makureshi wanasemaje hivi sasa. Na naam, bwana Mtume wanaingia katika fathu ya Maka, alitoa amri kwamba yoyote anaotaka salama ya nafsi yake basi enda akajitie kwenye Alkaaba, mimi sitomgusa. Lakini akijidai ushupavu, anataka kujitetea, atafanya fujo, ni kwamba kichwa chake kitatoka tu lazima. Wakati huo Mtume na nguvu, anaingia Maka na nguvu ya kutosha, jeshi kubwa. Na akamwambia mwingine kama hawezi kuja Kaaba, anakaa mbali labda, basi akitaka salama yake ende kwenye nyumba ya Abu Sufyan akajificha ndani mle, mimi nitampa salama. Na mwingine ende kwenye nyumba ya Arqam bin Arqam, kule kwa hala wa Mtume akifanya mambo ya da'wa kwa siri, wakisoma Qur'ani kwa siri, anawaambia sasa makafiri wakajifiche katika nyumba ya Arqam bin Arqam. Na wallahi walitii amri hiyo Makureshi wote, kila mmoja akajibanza, mwingine kwenye Kaaba, mwingine kwa Abu Sufyan, mwingine kwa Arqam bin Arqam, alimradi kwa wanyonge. Alipofika Mtume Muhammad, kishaingia Maka, kishaiteka Maka, iko katika kabidhi yake Maka, aliwauliza Makureshi sasa, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, je, mnadhania nitafanya nini mimi kwenu nyinyi? Sasa niambieni wenyewe, nipeni sasa la kufanyeni. Basi jawabu alomjibu ya kinyonge kabisa, ahadi ikatimia, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa Mwenyezi Mungu atambadilishia min ba'di dhufin izzatan wa quwwatan, baada ya unyonge atampa hadhi ya cheo na vile vile nguvu. Sasa nawauliza, hakuna hata mmoja anaweza kutoa kauli ya kifidhuli, ila walimjibu hivi, wakamwambia Muhammad, wacha mchezo, sisi tunasema wewe akhun karimun wabnu akhin karimin, ni ndugu yetu mtukufu na ni mtoto wa ndugu yetu mtukufu vile vile. Hatusemi kwamba utalipa kisasi Muhammad, wallahi wewe ni mtukufu wewe na ni mtoto wa ndugu yetu mtukufu. Mtume alikubali kuipokea hadhi hiyo, akawaambia basi nakwambieni tena, mna nguvu zaidi. Maanake mwenye nguvu zaidi bwana ni yule ambaye ana uwezo kulipa kisasi kisha akaacha kulipa kisasi. Kuwa na nguvu si kwa sababu ya mtu ana maguvu ya kupiga mieleka watu na kuwashinda kwa kuwatupa chini, la. Nguvu ni mtu kufanya msamaha inda alqudra, wakati ana uwezo wa kujilipiza. Basi Mtume akawaambia idhhabu, aondokeni, nendeni majumbani mwenu, fa antum tulaqau, nyinyi mmeachwa huru, sina haja na kisasi chenu nyinyi, enzenu. Watu wote watizamana, yote mlionifanyia, nasemaje? Idhhabu, hawaamini watu, wanasema pale kumbe damu itamwagika, atachinja Muhammad sana, maana waliona tumemfanyia mambo mengi, tumemuulia wafuasi wake vifo vya kikatili, Kuna waliowekea misumari ya moto kichwani, kuna waliowafunga mguu mmoja katika farasi na mguu mmoja farasi mwingine wakawachana katikati, kuna waliotia mitaimbo katika kitovu wakawachana chana. Alimradi wamefanya mambo makubwa makubwa. Basi hawakuamini kwamba wako huru, watizamana watu, bwana, nasema ondokeni, mshaacha huru. Watu hawajaamini bado pale pale kweli, lakini hiyo naam kweli. Basi Mwenyezi Mungu alimbadilishia badala ya unyonge akampa nguvu, akampa na utukufu. Wa min adawati qaumihi, na kutoka kwenye uadui wa watu wake akamgeuzia akampa ila mahabbatihim, mapenzi yao. Sasa wakampenda mtume ajabu, na huko wanakotoka wakimchukia mno kina Walid bin na kina Khalid bin Walid bin Mughira wakageuka bwana. Baba yake Khalid ni Walid bin Mughira, anamchukia mtume ajabu, lakini yeye kaja kabadilika, akaja akasilimu, akawa anampenda mtume ajabu, na mpaka ushindi ukapatikana wa vita vya Mu'ta kwa sababu ya ushujaa wa Khalid ibn al-Walid. Na mtume akaukubali ushujaa wake, akamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu tangu vita vinakwenda kule. Basi mtume anasema kwa Mola wake, ya Rabbi, hadha saifun min suyufika, huu ni upanga katika upanga zako Mwenyezi Mungu, mpe nguvu, mpe ushindi Waislamu katika hali mbaya sasa hivi. Huku mtume anamwombea dua bidhahari lghaibi, na kule Khalid anapata ushindi mkubwa. Khalid akabadilika ghafla, kawa anampenda Muhammad, yuko tayari kufa yeye mwanzo kabla ya Muhammad. Na huko anakotoka ameua Waislamu wengi katika vita vya Uhud, akichukia sana Uislamu. Likatimia tamko la ahadi ya Mwenyezi Mungu, inna ma'al usri yusra, akambadilishia wa min adawati qaumihi, na kutoka katika uadui wa watu wake, ila mahabbatihim, akageuza akapeleka jambo katika mapenzi yao. Wal adhharu anna almurada bil yusraini, na madhumuni hapa kwamba madhumuni ya kutajwa hapa yusri mbili,